Awayuni, nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona Dotto alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. Dotto hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dotto amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi.
Sister, inakuwaje sasa hizi? Da, sister, mwanzo nataka uelewe kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kupita maelezo. Mwanzo mrembo, alafu umenyooka mkweli. Alafu unaelimisha sana jamii, hususan watoto wa kike na watu ambao wameathirika. Au sio bana? Kitu cha pili, umebahatika sana, umepata bonge moja la handsome boy. Yaani mshikaji wako bonge la handsome, goddammit. Mimi mwana mwenzangu namsifu kwa sababu mwenyewe si tall dark and handsome. Mimi mwenyewe waga najisifia. Kwa nini nisimsifie? Mimi ukivaa ukipendeza nakusifia. Kama wewe ni mrembo nakusifia. Ukikeketa vizuri nakusifia, sina cha kuogopa. Umeaminishwa kwamba ukimsifia mwanamume mwenzako ni swaga za kichoko. Mimi nakusifia. Ipo hivyo. Sasa mtoto wa kike, ngoja nataka niseme hivi. Ulichokiongea mimi sina ushahidi nacho. Sina ushahidi nacho kabisa. Ila wewe ulikuja kwenye mitandao, ulipoamua, ulipochagua, ukaja ukatuelezea kuhusu maradhi unayougua. Hakuna sidhani kama kuna mtu alikulazimisha. It was a choice, you made a choice. Ulikaa, ulipokuwa tayari, ukaamua kuja kutuambia unachopitia. Sasa kwa nini leo hii unakuja kumuongelea mwenzako? Akiwa tayari naye sasa atakuja kutuelezea. Mimi naona kama vile unakosea. Haya mambo mtu waga anaongea akiwa tayari kuongea. Mimi Dotto Magari mwanangu. Alafu namkubali hatari. Au sio bana? Namfuatiliaga sana. Na ametoka mbali. Amepitia mambo mengi sana. Na kwa mtu aliyepitia mambo mengi na ame overcome adversity, mimi na mrespect sana kwa sababu sio rahisi. Kwa hiyo binafsi unaona hujafanya kitu kizuri kuja kumuongelea mtu kwenye mitandao. Iwe ni kweli iwe sio kweli, hujafanya poa. Usirudie ishu kama hizi nchi nyingine mwanangu, unaweza ukashtakiwa, mwanangu ukapigwa fine hela kibao. Yaani vitu vingine havina ulazimu. Mimi nimeongea tu kwa upendo, nawapenda wewe, nakupenda, mshikaji wako nampenda, Dotto Magari nampenda, yaani naongea kwa upendo. Mwenyezi Mungu awabariki. Love you.